Watu wangu ni aje? Vile nilikujanga hapa hivi US, nikaenda kwa kinyozi. Kinyozi akaangalia nywele yangu akasema, "Ai, hii nywele yako hatuwezi nyoa." Akanirudisha nyumbani. So mi nikasema wacha niende nijaribu vinyozi kadhaa. Nikaenda kwa vinyozi hao vinyozi wengine mtu wangu, na wote walikuwanga wazungu. Hakuna mwenye aliweza kunyoa nywele yangu. Mtu wangu na ndo huu mazee mandevu zimeanza kumea. Ndo hizi mazee manywele. Mi mazee nikachoka. Juu huku ukikaa hivi mazee unaona mababa wengi, mavinyozi wengi ni wazungu na wanajua kunyoa hizi nywele za uzunguni. Lakini hakuna makinyozi mazee wa mtaa. Na pale mtaa nilikuwa na boys alikuwa anajiita H-Town, mtu wangu nilikuwa naendaga na ni fix fiti. Alafu mimi namkanja naenda mtaa. So mimi nimekuja hapa US mtu wangu nimeteseka kutafuta kinyozi. Sina mtu wa kuninyoa. Mimi nikasema wacha niingie Amazon. Kuingia Amazon nikatafuta mashini na mimi nikaanza kujinyoa nyoi. So hii yote mtu wangu hii ni kitu nimejifundisha with time. Ndio unasikiaga mimi ukisikia watu wanakuja hapa, wanaambiwa ati ile kazi tu unaweza fanya ni kuosha mashosho na maguka. Ndio mimi nashangaa bana. Juu unaona mimi mtu wangu ukikuja sasa mahali mimi naishi, alafu ufungue kinyozi, mimi nakupatia biashara na nakugarantii kuna watu wengi sana weusi utapata biashara zao juu hakuna mavinyozi wengi weusi bana. Alafu haircut ya baba hapo unaona iko anywhere between $30 to $100 bana. Alafu umefungua kakinyozi, umeandika watu kama watatu, mtu wangu, mnanyoa watu kibao. Unaomoka. So mimi hujianzia, alafu naita wife, vile muona wife amekuja, anapiga ka trimming, ana make sure ka trimming kameingia. Alafu mimi nafanyia finishing touches. Napiga finishing touches, alafu namalizia bana. Ndio mimi nawaambia mtu wangu, ukikuja US na wewe unaweza kazi ya mkono. Kuna hii kazi kama hii ya baba mtu wangu, hii kazi ya kinyozi mtu wangu ni muhimu na zinatakikana. Tunahitaji vinyozi na hakuna vinyozi wa Afrika bana. Na utakama hapa hivi utaomoka mtu wangu. Ya? Hey, alafu unaweza kuja hapa pia US usome barbering. Na niliekanga ka video ka shule za nini za mikono, kazi za mikono bana. So mtu wangu changamkeni, ukikuja hapa US unaweza kuwa kinyozi fiti.